السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه بلغ الرسالة وعد الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول جل سبحانه وسبحانه في محكم تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم: الدين نصيحة. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ورب يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia swala na amani kiongozi wa daraja, kiongozi wa umma huu Bwana Mtume, rehma na amani zimzagae, pamoja na watu wa kwake nyumbani na wale wote ambao kwamba walimuunga mkono mpaka siku ya malipo. Ama baada ya hayo, tukirudi tena katika jalasati zetu, leo hii tutazungumzia madhambi makubwa matatu. Yale madhambi makubwa matatu au vizingiti vikubwa vitatu ambavyo kwamba laiti mwanadamu atajiingiza katika vizingiti kama hivyo, basi vitamletea matatizo mpaka pepo kwenda kutokuingia. Sasa tunakumbushana vitu kama hivi ili mimi na wewe tuweze kuviepuka muda ikiwa bado tuko nao kama hivi tunapumua. Moja kwa moja tutaingia katika aya ambayo kwamba tumeifungulia maudhuu, ambayo hatujapata fursa ya kwamba sisi tuishi tu moja kwa moja tutukae tu hivyo hivyo alafu tukifa tufe tu. Hapana. Allah subhanahu wa ta'ala ameita ndani ya Qur'an kama ambavyo kwamba tumeinakili akisema, ya hayyu alladhina amanu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ya hayyu alladhina amanu, enyi mulio amini, enyi ambao kwamba mmeamini kwamba Allah yupo na ndiye Mola wenu wa haki, mkaamini kwamba kiyama kipo, mkaamini kufa kupo, mkaamini kwamba malipo yapo, mkaamini kwamba vitabu vipo. Nyie mlioamini, nyinyi mlio na sifa kama hiyo, Allah ndio anawaita. Na kuwaita kwake ana maneno anawaambia, nawaambia taqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, haqa tuqati, mpaka siku mnakufa. Muogopeni Mwenyezi Mungu mpaka wakati mnakufa, iwe bado mnamuogopa Mwenyezi Mungu. Wala tamutunna, na wala musife, na wala musife tu kiporopaganda, na wala msijifie tu kama vile ambavyo kwamba vinakufa vitu vingine. Nyinyi waumini msife hivyo, ila basi kama mtakufa, illa wa antum muslimun, ila mfe hali ya kwamba nyinyi mnanyenyekea, au mfe hali ya kwamba nyinyi ni Waislamu wakati mnakufa. Hapa kuna challenge kubwa sana. Hii inatufundisha kwamba katika maisha yetu yote tuwe tunapatikana katika toa, kwa sababu mwanadamu hakuna wakati wa kwamba unajijua lini utaachana na ulimwengu huu, lini dunia itakuacha. Maisha yetu hatufahamu sisi. So Allah anatuambia, enyi mlioamini, muogopeni Mwenyezi Mungu mpaka wakati mnakufa, na msikufe ila mkifa mnakufa hali ya kwamba nyinyi ni Waislamu.
Sasa turudi moja kwa moja katika maudhui yetu. Kwanza tumeyafungua na hii aya alhadith. Katika hadith an Abi Bakar radhiallahu anhu qala, imetokana na Abu Bakar, Mwenyezi Mungu awe radhi naye, Abu Bakar amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimfikie yeye, siku kati ya masiku ndani ya uhai wake Bwana Mtume rehma na amani zimfikie yeye amekaa pamoja na masahaba akawauliza, ala unabbiukum bi akbari lkabair, je, nisiwape habari kutokamana na ile midhambi mikubwa mikubwa? Ala unabbiukum bi akbari lkabairi thalatha, je, nisiwape habari kutokamana na yale madhambi makubwa matatu? Je, nisiwajulisheni madhambi makubwa matatu? Je, nisiwatajieni sababu tatu kubwa ambazo kwamba pepo kwenu itakuwa ngumu kama mtajibobeza kutokamana na vitu hivyo? Abu Bakari anasema qulna bala ya Rasulullah, qulna bala ya Rasulullah. Sasa tukasema kulikoni ewe mjumbe wa Allah, tuambie mjumbe wa Allah. Qal, Mtume akasema al-ishraku billah, dhambi kubwa la mwanzo ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kule tumeitwa tukaambiwa, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, taqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu. So ukijiingiza katika shirk, wewe moja kwa moja ni kwamba haumuogopi na wala huna hata chembe ya heshima kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Utakuwa huna hata chembe ya kwamba unamuheshimu Allah subhanahu wa ta'ala. Unajiita kwamba unamuogopa Allah, lakini katika mwili wako una chale, katika mwili wako umeenea chale, ulimi wako mgumu, macho yako yanachoma, bado utakuwa haujaingia katika toa. That's why Allah anatuita ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, taqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu. Na kama mkimuogopa moja kwa moja mtakuwa na toa na hamtakuwa na shirki. Al-ishraku billah, kwanza ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa uququl walidain, na kuwakata na kuwatenga na kuwatenza nguvu wazazi wawili. So ukiwatenza nguvu wazazi wawili wakahawana sauti, sauti unayowewe katika nyumba, hilo nalo pia neno. Baada ya kuzungumza maneno haya mawili muhadithi anatuambia wa kunna muttakia wa kana muttakian, Bwana Mtume alikuwa amekaa ametegemea. Fajalasa, akakaa vizuri. Faqala, akaendelea Bwana Mtume, faqala, basi akasema, ala wa qawlu zur, maneno ya urongo, wa shahadati zur, na kutoa ushahidi wa urongo. Bwana Mtume anakataza maswahaba, anawaambia na waonyeni na maneno ya urongo, msizungumze urongo. Na kule nyuma Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, taqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, waqulu qawlan sadida, na mkizungumza mzungumze maneno yaliyokuwa thabiti, maneno ya ukweli. Kwa hiyo ukijiingiza katika uongo utakuwa umekwepa asas na mipangilio ya Uislamu na mipangilio ya kiuumini, kwa sababu ni waumini hao hao ndio walioitwa Allah akawaambia, enyi mlioamini muogopeni Mwenyezi Mungu na mkizungumza mzungumze ukweli. So muumini hana sifa ya urongo urongo. Hapa Bwana Mtume anawaambia ala wa qawlu zur, na waonyeni kuzungumza urongo, wa shahadati zur, na kutoa ushahidi wa urongo. Hadithi inaendelea kwamba famazala yuqarinuha famazala yukarriruha, Bwana Mtume hakuacha, akawa anazidi kukariri, anarudia rudia haya maneno. Masahaba anasema hata kulna, mpaka tukasema laitahu sakata, bora tu angenyamaza. Yani alikariri haya maneno mpaka masahaba wakaanza kujiuliza wenyewe, mbona anakariri sana? Si bora angenyamaza tu, bora angenyamaza. Sasa haya ni madhambi makubwa matatu ambayo kwamba mimi na wewe tukijifungamanisha na mijidhambi mitatu hii, basi ile pepo hata harufu hatutaipata. Kwanza ashirku billah, ya pili uququl walidain, kuwatenza nguvu na kuwakata wazazi wawili. Bwana Mtume akazidi kuongea, akazidi kuongea, akaangukia na mwisho kabisa akasema ala wa qawlu zur wa shahadati zur.
Haya yote ni mambo ambayo kwamba mimi na wewe tunaelezwa ili tujitoe kule tuliko. Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza kwa kutilia mkazo mijidhambi hii mitatu na kutuongoa na kutuonyesha njia iliyokuwa sahihi. Allah anatuambia in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu, kama mtajiepusha kutokamana na mijidhambi mikubwa ile ambayo kwamba mnakatazwa kila siku msiifanye, kama mtaiacha ile mijidhambi hiyo, nukaffiru ankum sayiatikum, basi itakuwa ni rahisi, tutawasameheeni vijikosa vyenu vidogo vidogo. Kama mkiambilika kutokamana na hii midhambi ambayo kwamba mmeganda hamtaki kuacha, mkiacha hiyo tutawasamehe makosa yenu madogo madogo yote, haitokuwa kazi. Ila tutambue ya kwamba Allah anatuzungumzia kutokamana na shirki ya kwamba yeye Mwenyezi Mungu, inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu la yaghfiru man yushraka bihi shay'an, yeye hamsamehei kamwe yule ambaye kwamba atamshirikisha chochote, yule ambaye kwamba atataua kitu cha kuabudu baada ya kwamba Mwenyezi Mungu yupo, yeye sifa ya kuabudu akaipea kiumbe chengine, Mwenyezi Mungu mtu huyo hamsamehe. Wayaghfiru ma duna dhalika liman yasha, ukweli ni kwamba Mwenyezi Mungu anamsamehe asiyekuwa yule ambaye kwamba hafanyi shirki, kwa yule anayempenda ndio Mungu anamsamehe. Allah Subhanahu wa Ta'ala ikiruka katika hadithi kuitilia mkazo uququl walidain, kuwakata wazazi wawili. Wazazi Allah amewapatia sifa kubwa na amewapatia mgao mkubwa. Muda alipozungumza ndani ya Qur'an akisema anishkurli, munishukuru mimi Mola wenu, kwamba ninawapea pumzi, ninawapea maono, ninawapea fikra, ninawapea kutembea, ninawapea nguvu ya kuzungumza. Pamoja na hilo, waliwalidaika, na alafu muwashukuru na wazazi wenu. Allah amejitaja mwenyewe, munishukuru na wazazi wenu. Na alafu angalia katika israfi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, namna alivyowapatia, namna alivyowapea tena nguvu wazazi wawili, akasema waqadha rabbuka an la ta'budu illa iyyah, alishapitisha Mola wako kwamba kusiabudiwe chochote kingine illa iyyah, isipokuwa yeye. Wabil walidaini ihsanan, na wazazi wawili watendewe wema. Kwanza Allah abudiwe, alafu pili wazazi wawili wafanye wema. Kwa ndugu yangu katika imani, hapa ndo tupaangalie sana. Kwanza tusimshirikishe Allah, ya pili tusiwakate wazazi wawili, na la mwisho kabisa tujifungamanishe na sifa ya kuwa wa kweli, wala tusijifungamanishe na kutoa ushahidi wa urongo, kwa sababu ya kitu kidogo unaenda kuharibu kila kitu, mustakbala wa mtu unaenda kuharibu kabisa. Ama tukimalizia katika hadithi ya mwisho, tunaangalia katika Sunan An-Nasa'i hadithi nambari 4026 fi babi dhikr al-kabair, katika mlango wa yale makubwa makubwa, makosa makubwa makubwa ambayo kwamba yamezungumzika kupitia kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akitukataza nayo. Ana Aba Ayyub al-Ansari, babake Ayyub al-Ansari hadathahu, alizungumza anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Bwana Mtume amesema, man jaa ya'budu Allah, yule ambaye kwamba atakuja siku ya Kiyama anayo sifa yote, yeye anayo sifa, analo fungu kwamba alikuwa akimwabudu Mwenyezi Mungu, wala yushriku bihi shay'an, na akawa hakumshirikisha na chochote, wayuqimu salata, na alikuwa akisimamisha swala, wayuti zakata, na akawa pia ni mwenye kutoa zaka, wayajtanibu kabaira, na akawa mtu huyu anajiepusha na makosa yote yale makubwa makubwa, kana lahu janna, mtu huyo ataipata pepo. Mtu ambaye kwamba atakuja siku ya Kiyama alimwabudu Mwenyezi Mungu na wala hakumshirikisha na chochote, na akawa ni mwenye kusimamisha swala, ni mwenye kutoa zaka, na akajiepusha kutokamana na midhambi mikubwa mikubwa, mtu huyu atapata pepo. Fasaluhu anil kabir ama anil kabair, basi akaulizwa Bwana Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, akaulizwa kutokamana na hiyo midhambi mikubwa ni ipi? Faqala, Mtume akasema, al-ishraku billah, la mwanzo ni kumshirikisha Allah, wa qatala nafsi, na kuiua nafsi, wa qatala nafsi muslimat, na kuiua nafsi ya Muislamu, wal ifraru yawm az-zahf, na kutoroka siku ya vita.
Watu wameenda kwenye vita, wewe ukatorokea kwenye vita. Kuiua nafsi na limekithiri katika maisha yetu. Abortion imekuwa ndo mziki, ndo style ya maisha yetu, na mtu ukijaribu kumwongelesha basi atakuwa na sababu milioni, sababu milioni zaidi atakuwa nazo. So haya ni makosa yale makubwa makubwa ambayo kwamba tukiyafanya yanatuweka mbali mno na pepo. Bila shaka tumekumbushana, na kama Waislamu tukikumbushana iwe ni wenye kufuata ukumbusho. Wallahi Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza, hakika ya msamaha wangu na mwendea yule ambaye kwamba alikifanya makosa na hajui. Wakati akikumbushwa na akaelezwa kwamba hili lilikuwa kosa, mtu yule akaliacha, basi msamaha wa Allah utamthibitikia mtu kama yule. Mwenyezi Mungu atusamehe na ajalie maneno haya yametoka katika kifua cha Muislamu, yameingia katika vifua vya Waislamu. Yanifahimie niliyesema na wewe ulisikiza. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum